Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kiislamu, bado tunaendelea na darusi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumezungumza katika vipindi vilivyopita kuhusiana na sharti za funga na tukazigawanya sehemu mbili. Tumemaliza sehemu ya kwanza, leo tunaingia sehemu ya pili ambayo kuwa ni sharti za kusihi funga. Miongoni mwa masharti ya kusihi funga, ya kwanza kabisa ni Uislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe Waislamu ambao kuwa zitakubaliwa ama yatakubaliwa matendo yao, kwani Uislamu ni sharti ya kusihi ibada zote, wala siyo sharti ya kulazimu ibada. Kwa hivyo ibada ni wajib kwa watu wote washofikia katika taklif, wakiwa ni Waislamu au si Waislamu, isipokuwa hazitosihi ibada na kukubaliwa isipokuwa kwa Waislamu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, waman yabtaghi ghaira alislami dina, yoyote atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake. Bali haifichiki kwako ndugu Muislamu kwamba taa na amali za kheri la tuqbalu, hazikubaliwi, wala turfa'u inda Allahi azza wa jalla, wala hazitopelekwa kwa Allah illa minal muslimina, isipokuwa miongoni kutokana na wale Waislamu, au isipokuwa ibada za wale Waislamu walio waumini wa kweli wenye kutekeleza haki za Allah ambao kuwa ni wacha Mungu. Na hii ni kutokana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vingine hakika anaowapokea Allah na kukubali matendo yao ni miongoni mwa waja wake walio wacha Mungu. Na haifichiki kwako ndugu Muislamu kwamba kauli yenye kutegemewa kwa rai ambayo kuwa ni mashhur kwamba washirikina wanatakikana kutekeleza vipengele vya sheria kama anavyotakikana kutekeleza asili ya sheria. Kwa hivyo kutokana na hilo, washirikina wanazungumzishwa ama wanatakikana kutekeleza vipengele vya sheria. Fayambaghi lilmuslim, katika hili basi inampasa Muislamu katika hali hiyo ajiepushe na kumpa chakula asiyekuwa Muislamu katika mchana wa Ramadhan, kwa sababu wao wanatakikana wafanye ibada hii ya funga, japo kuwa kwa wao haitosihi kutokana wamekosa sharti ya kusihi ambayo kuwa ni Uislamu, kama tulivyotaja kwamba Uislamu ni sharti ya kusihi funga wala siyo sharti ya kulazimu funga. Tunamwomba Allah atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuyafanyia kazi tunayoyajua. Innahu waliyu ala dhalik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.